Ah, Shaksi, Shaksi.
Ah, oa mwanangu mshamba.
Na mwanangu ushajua ushachomoka mwana.
Ah, bado mwanangu niambie.
Fresh kama kawaida.
Kama kaa au sio?
Naona vipi shehe?
Safi kwema.
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Niambie mwanangu.
Fresh mwanangu, vipi?
Baridi au sio?
Fresh lakini.
Mzuka.
Fresh mimi ndo naingia mwanangu, si unajua.
Au sio?
Eh.
Ali mimi niko na mke wangu hapa, usio namsindikiza vizuri, au sio?
Hamna noma. Mimi sinajua mwanangu.
Ondoke mama.
Shaksi mwanangu. Jua mwanangu sasa hivi unazingua mshikaji wangu. Hivi wewe mademu atakupeleka wapi mshikaji wangu? Kila siku unawaza mademu mademu tu. Hivi uone mwanangu kama unapotea? Afu fikiria, sasa hivi kuna malazi kibao. Kuna magono, makaswende, sijui ukimwi. Hivi kila siku wewe. Eh mwanangu. Hebu badilika mwanangu. Wewe ni mimi mshikaji wako. Sawa, mimi najua wewe mwanaume una shida zako. Una haja zako na wewe.
Yes, hello. Nani? Niambie. Ah, okay basi. Okay poa. Okay poa. Yes. Wewe mwanangu. Na furaha sana kicha wangu yani. Yaani mwanangu umeongea vitu vingi sana. Mimi sikupingi. Wewe mwanangu mshamba unajua. Au sio bwana? Lakini sasa kwenye hili mwanangu naomba uniache kidogo.
Kwenye lipi tena?
Ah, sikiliza kaka. Yaani mimi mwanangu nilikuwa napambana au sio bwana? Mchana usiku naumiza kichwa natabika kwa ajili ya huyu mtoto. Mwanangu alinisumbua huyu mtoto. Sasa mwanangu mimi Shaksi au sio bwana? Eh? Nina mwili wa mapenzi au sio bwana? Handsome boy. Afu demu alikuwa ananisumbua kitambo. Afu demu kaingia mwenyewe leo. Yaani demu kakanyaga mwanangu mshamba. Mimi naua unamaliza yani. Au sio bwana? Mimi unamaliza? Namaliza. Kesho anakuja na timba. Au sio bwana? Yaani akitimba tu mimi naishi naye. Ila mwanangu mazingira yake. Wewe mwanangu uje usinikatae mshamba. Mazingira hii yanifungua mwanangu.
Kitu. Ah, usi.
Mimi mwanangu ni huo mtoto. Oh, akanisumbua kicha wangu ujue, kanisumbua ujue mtoto ujue. Au kaingia mwenyewe mwanangu wali. Mimi nimekuelewa kicha wangu nilichokiongea.
Fresh mwanangu, hamna noma.
Au sio?
Fresh.
Baridi au sio?
Ila mimi nakuomba zingatia. Umeelewa mwanangu? Sababu unajua vipengele vilivyopo bwana. Alafu kuhusiana na geto sasa hivi, naomba ukija uje na shuka zako mwanangu, kwa sababu mazingira yamekuwa tofauti pale nyumbani mwanangu.
Oh mwanangu usiwaze mshamba. Kuhusu shuka. Yaani mwanangu nikiingia tu magetoni kwako, abeba shuka zangu geto mazingira. Yaani mwanangu usiwaze baridi barafu. Baridi mwanangu. Oh mshamba. Baridi mso.
Hamna noma mwanangu.
Baridi mwanangu hivi basi au sio?
Fresh mwanangu. Hamna noma.
Usisahau sio.
Tasomana mwanangu fresh.
Mzuka au sio?
Pamoja mwanangu.
Baridi. Wewe baridi kaka. Karibu baby.
Asante. Nimechoka.
Pole sana mpenzi wangu.
Asante.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Okay, basi baby, karibu sana.
Aya, asante.
You're welcome my baby. Karibu sana. Karibu sana mpenzi wangu. Ah. Simu ile inakata rafiki yangu. Haipatikani. Ushakuwa msaa rafiki yangu yani. Mshamba naye hapatikani. Haya majanga. Sasa sijui itakuwaje sijui. Okay. Oh, tena. Simu. Samahani.
Ehe.
Nilikuwa na shida na mshamba, sio umenionea. Na nani mshamba.
Mshamba nimemwona kapita hivi. Anapandisha kile kilima, amesema kwamba anaenda kuweka simu yake chaji.
Kweli?
Eh.
Basi poa.
Vipi kwani kuna nini?
Tutaongea poa.
Kuna nini kwani?
Ongea tena.
Fresh mwanangu. Kama kawaida.
Dai bwana kaka. Mwanangu nina shida mwanangu.
Yeah.
Nimepagawa ndugu yako. Yaani sielewi hata kidogo yani.
Yeah.
Nina shida na mshamba, sijui umemuona huko.
Mshamba. Mshamba mwanangu nimemwona sasa hivi hapa kapita sasa hivi tu hapa.
Ah, kweli kaka.
Kweli kabisa ni.
Baridi mwanangu.
Baridi mwanangu, kuna nini kwani?
Oh, tutasomana kaka baridi.
Baridi mwanangu.